Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na kuadilisha jamii na kuwajuza katika sala la mwanamke mwenye tabia hizi nne kama tulivyoongea katika vipindi vitatu vilivyopita, biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa tunakwenda kutazama tabia ya nne ambayo akiwa nayo mwanamke tabia hiyo, basi inawezekana ikamhukumu akawa ni mtu ambaye wachumba atapata, kila aina ya mwanamume atapata, lakini sala la ndoa kwake litabakia kuwa ni kitendawili, maana yake halitatimia. Inawezekana akawa ni mwanamke mzuri mwenye mandhari mazuri, ana shepu nzuri, ana maumbile mazuri, ana rangi nzuri, anang'aa, akivaa anapendeza, lakini kadhalika katika sala la tabia hii inawezekana ikamhukumu akabakia kuwa ni mwanamke anayehesabu wachumba huyu na yule, yule na yule, lakini sala la ndoa kwake linakuwa halitimii katika hali za namna hiyo. Ni mwanamke wa aina gani huyu mwanamke wa wanne? Tunasema almar'atu mutaballidatu almashair, ni mwanamke ambaye sifa ya mwanamke huyu mara kadhaa anakuwa ni mwanamke ambaye yeye anaona umuhimu wa yale mambo yake, lakini hachukulii umuhimu jambo la huyo mchumba wake ambaye amekuja kumposa au ambaye anakusudia kuingia naye katika sala zima la muashara au sala zima la ndoa katika hali ya aina moja au nyingine. Maana yake kama huyu mwanamume atafikiwa na mtihani au tatizo la aina yoyote, yeye hajali katika tatizo hilo. Yeye hisia zake ni kwamba hatamuuliza tu yule mwanamume, si nilikwambia unitumie 50,000, kwa nini hujanitumia mpaka sasa? Ni mwanamke ambaye yeye sifa yake ni mtu ambaye anaona umuhimu wa mambo yake tu na wala hawezi kuona umuhimu wa huyu mchumba wake. Mwanamke unapokuwa katika hali za namna hii, mwanamume hutafakari mara mbili mbili na kuona ya kwamba mwanamke huyu hata kama atakuwa na uzuri wa aina gani, si katika wanawake wanaofaa katika hali ya aina moja au nyingine. Mara kadhaa utamuona mwanamke huyu yeye umuhimu wake ni yale mambo yake, umuhimu wake ni taratibu zake, umuhimu wake ni familia yake yeye, umuhimu wake ni marafiki zake, lakini kwa mazingira kama haya haonyeshi umuhimu hata kidogo kwa huyu mchumba wake. Na pili, anakuwa ni mwanamke ambaye yeye ni ukali, yani muda wote ni mtu anafoka sana, maneno machafu, maneno makali kwa mchumba wake, kuwa na maneno mengi wakati mwingine tharthara, yani kuwa na maneno mengi sana, kila baada ya dakika maneno parara, hajaisha kashika lile, hajaisha hili kashika jambo hili. Mwanamke wa namna hii bila shaka fahamu ya kwamba hata kama watakuja wanamume 1000 kwako, bila shaka wataishia katika uchumba, kwa sababu sisi wanamume tuna tabia bora kabisa ya kutafakari kwa kina katika tabia, mwenendo, maneno, muonekano, kauli za mwanamke pia zinaweza zikafikia mahala zikatubainishia kwamba huyu mwanamke si katika wanawake wanaofaa. Kwa hivyo, dada zangu, mama zangu, iwapo kama mtakuwa na tabia hizi, bila shaka badilikeni. Allah tabaraka wa taala atajalia kila la kheri na mazuri yatakwenda kupatikana biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.